Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, ujambo na karibu hapa tuzungumze na moja kati ya mchezaji bora sana wa hapa Azam FC ni Zidane Sereri. Tutakwenda kuzungumza naye masuala ya uwanja lakini pia nje ya uwanja, maisha yake kiujumla. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko hapo Petro Mzigo. Zidane, uko vizuri ndugu yangu?
Naam, niko vizuri kabisa.
Uko freshi?
Niko freshi.
Hali ya hewa hapa Azam Complex unaionaje?
Ah, iko vizuri alhamdulillah, iko vizuri.
Iko vizuri eh? Tuanze na jina lako, unaitwa Zidane. Nataka kufahamu kwa nini Zidane? Kwa sababu sisi watu wa mpira tunayemfahamu Zidane tunajua shughuli yake. Kwa nini unaitwa Zidane? Na lilitokea wapi hili jina?
Hii nimetoka babangu.
Babako ndo alikupa?
Yeah, babangu ndo alinipa.
Mzee ni mtu wa football nini?
Babangu mtu wa football na yeye alicheza mpira lakini hakufika level ambayo mimi nimefika sasa hivi.
Okay.
Kwa alifika level kuna muda akaacha akaingia kwenye mambo ya biashara, lakini mtu ambaye alikuwa mchezaji mzuri, yani alikuwa mchezaji mwenye malengo makubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Kwa nadhani yeye ndo mrithi mikoba ya baba.
Ukaja kurithi mikoba ya baba sasa.
Nadhani hata yeye pia binafsi anajivunia kwa sababu lengo la kunipa mimi jina la Zidane alikuwa anatamani sasa huyu mwanangu huyu aje kuwa mrithi wangu.
Ukuwahi kumuuliza kwa nini baba mimi naitwa Zidane? Kwa nini sio Drogba na kwa nini umenipa Zidane?
Kabla sijamuuliza hivyo kwanza nilimuuliza kwa nini umenipa Zidane?
Ehe.
Lakini kwa nini umenipa mimi hukumpa kaka yangu?
Ewa.
Ehe, kwa sababu mimi aliyonitangulia alikuwa kaka yangu. Sasa kitu ambacho nilikuwa najiuliza zaidi, sasa mbona mimi kaka yangu kapewa jina la kawaida, mimi baba yangu kanipa jina kubwa kama hili kwa nini?
Beba jina kubwa kuna
Binafsi anasema yeye alikuwa shabiki mkubwa sana Zidane. Alikuwa shabiki mkubwa sana Zidane. Kwa hiyo nadhani alipopata mtoto wa pili sasa wa kiume, sababu sisi wa kwanza alikuwa dada yetu. Akaja akafuata kaka, sasa mimi ndo nikaa kama mtoto wa pili wa kiume, tuseme kwa watatu kuzaliwa. Akasema sasa hapa ndo nikaona huyu anaweza nikaa nimemtabiria mwanangu kwa sababu nilivyozaliwa na ile nilikuwa mweupe sana. Kwa binafsi akasema sasa huyu Zidane.
Zidane.
Huyu sasa mchezaji wangu. Na hata maisha yangu ya mpira toka nikiwa mdogo, ni mzazi ambaye alikuwa ananifuatilia ni katika maisha yangu ya mpira. Alikuwa ananifuatilia sana hata kipindi nasoma. Yeye mambo ya kusoma, yeye mpira, anataka mpira. Kwa hata kipindi niko boarding school, akikupigia simu, yeye hakuulizi maswala ya kusoma. Cha kwanza akuuliza vipi unacheza mpira? Unafanya mazoezi ndio, unafunga? Eh, nafunga.
Na unahisi unaendana na hilo jina la Zidane?
Ni asilia ambayo
Unachokifanya na jina waliokupa, unaona kuna namna unalitendea haki?
yeah, of course natenda haki, japo siwezi kusema eti kwamba naweza nikafika level au kucheza kama level yeye ana type yake tofauti na mimi na type yangu tofauti. Japo yule ni kama father mwenye jina langu. Kwa hiyo Zinedine Zidane ni mchezaji mkubwa kwa dunia hii. Huwezi kusema kwamba mimi naweza kafanya vikubwa alivyofanya yeye, lakini nafanya kwa wingi wangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Alhamdulillah mpaka leo niko hapa.
Simu ya kwanza unakuja Azam FC, ilikuwa ni simu ya nani? Lakini pia ulijisikiaje mara baada ya kuona Azam wamekuja hawa hapa mlangoni na wanataka mimi niende nikawatumikie?
Kwanza nijisikia faraja sana. Na baada hapo mtu wa kwanza kabisa kumshirikisha alikuwa ni dadangu kipenzi.
Dada yako.
Ya, ndo mtu ambaye nilimpa taarifa hizo kabla ya wazazi, sababu unajua wazazi wana mihemko sana. Nikasema tulie kwanza kwanza tuwe na uhakika. Lakini baadaye kwa confirmation ya mtu wa pili akawa ni baba. Na mwisho akasema mamangu. Kwa nini mama ya mwisho? Kwa sababu mama ana mihemko sana. Yaani kwa tukawa tumtulize pressure kwanza.
Okay.
Kwa ni jambo kubwa ambalo lilikuwa kwa ni moment ambayo binafsi kwangu ilikuwa ni kubwa, kwa familia yangu kwa ujumla. Sio kitu kidogo. Kuanza msimu Dodoma Jiji unamaliza msimu kwa Azam FC. Sio kitu kidogo.
Sawa sawa, lakini tangu umejiunga na Azam FC na msimu ndo huo unaisha, mmebakiza mechi moja dhidi ya Fountain Gate. Huu msimu ulivyoingia Azam umekuwa ni msimu wa namna gani kwako?
Mko msimu bora sana. Kwa sababu nimeingia timu kubwa, hafu kunichukua time kuzoea mazingira ya timu kubwa. Na ukiangalia nimeingia dirisha dogo, lakini namna ambavyo Performance yangu ilivyokuwa tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Wengi wakiamini kwamba mchezaji akitoka timu ndogo kuja timu kubwa, hasa young player anaenda kupotea.
Kweli.
Kwa nimewaprove watu wengi sana wrong, kwa sababu nilipokea simu za baadhi ya watu wakiongea maneno ambayo, kwa nini umefanya kitu kwa haraka, kwa nini umekurupuka, kwa nini nini, muda ulikuwa bado. Mtu anasema muda bado, ukimuuliza muda gani sahihi, hawezi kukupa majibu, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinajenga kichwani kwamba mimi sasa nahitaji kufanya zaidi, kwamba kile ambacho wanakiwaza kichwani mwao basi kiwe tofauti. Kwa hiyo nadhani hata sasa hivi wao wameona, hey, kumbe inawezekana, kumbe hata sisi vijana wadogo wanawezekana timu kubwa na wakafanya kitu fulani. Kwa kwangu nimejisikia faraja sana kwa prove watu wrong kwa kile ambacho imani yao ilikuwa kichwani, ambao wakiamini kwamba wachezaji wengi wadogo wakienda klabu kubwa wataenda kupotea.
Mechi ya Simba ni mechi ambayo ilikufanya uimbwe sana mara baada tu ya mchezo ule pale wa kuwafunga Simba. Nataka kufahamu Zidane, hali ilikuwaje? Nani mtu wa kwanza kabisa kukupigia simu mara tu baada ya kumfunga Simba?
Of course hali ilibadilika sana na jina kweli liliimbwa, na baada pale vitu vingi sana vilibadilika, na nilivyoshika simu kiukweli simu zilikuwa zinaingia kama mvua.
Alikuwa nani?
Simu zilikuwa nyingi sana.
Mama, mpenzi, baba, kaka?
Simu zilikuwa zinaingia nyingi sana. Kwa kuna muda nilikuwa nashindwa nipokee ipi, lakini simu ambayo nilipokea kwanza katika simu zote nilipokea simu ya mama.
Okay. Mama alipiga sana simu.
Sababu kuna mama anaipiga simu. Sababu simu zilikuwa zinaingia nyingi, sasa nachanganyikiwa ipi nipokee ipi nisipokee. Na muda mwingi zinaingia namba ngeni. Kwa kila mtu ambaye, kila mtu achukua namba ya mtu, anajuana naye anachukua na kupigia. Kwa hiyo sasa ikanipa wakati mgumu nipokee ipi, lakini nilivyoona simu ya mama nikashindwa kujizuia kwa sababu ni mzazi na ni mamangu kipenzi. Nadhani binafsi kabla ya mechi huwa nampigia simu kwanza mama, ananiombea dua, na yeye mwenyewe ananitumia message, mwanangu kila la heri. Unajua dua za mzazi, ukibarikiwa kuwa na mzazi akiwa hai nadhani ni baraka sana, kwa sababu dua ya mzazi huwa anasema ni direct sana. Kwa nadhani yeye binafsi anakuwa mtu kipaumbele sana kuniombea dua mzazi, baba, mama wote. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyoona simu yake nilipokea, akasema, cha kwanza ananiambia Mama Zizu babake, dua ya mama direct. Kwa yani nijisikia faraja sana kumuona mzazi akiwa katika furaha kama ile. Kwa mzazi anaamini dua alizoziomba Mwenyezi Mungu azipokea.
Sawa sawa. Zidane, nataka kufahamu msimu huu unavyomalizika, yapi ambayo tutegemee kuyaona kwako msimu unapokuja? Tutegemee kumuona Zidane wa namna gani?
Kwanza wategemee kumuona Zidane wa tofauti sana, na nadhani msimu ujao nadhani naenda kuanza rasmi sasa, ni kama sasa naanza upya kwa sababu
Unazaliwa upya. Unatutisha.
of course kuingia dirisha dogo nimezoea kweli, nimewahi kuizoea, lakini sasa hivi ndo naona kama sasa naenda kuitumikia vizuri, sasa kuitumikia Azam FC nikiwa na nguvu, nimeanza nikiwa na msimu pre-season pamoja na timu. Nadhani kwangu utakuwa msimu wa aina yake. Of course nitajipanga kwa kile ambacho naweza nikasema hichi nitapambana kwa ajili ya timu yangu, na Mwenyezi Mungu tu anijalie niepushe na injury, hicho ndo kikubwa.
Hivi kambini hapa rafiki yako mkubwa huwa ni nani?
Mimi niko tofauti, mimi yani kila mtu namuona hapa ni kama rafiki yangu. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwenye timu hapo wengi ni mabrothers, yani wameshanitangulia katika mpira. Na nilipokuja hapo almost wengi wamenipokea na wananitem kama mdogo wao. Kwangu mimi ni kama faraja, yani wengi nawachukulia kama kaka zangu wamenitangulia na nao wananichukulia kama mdogo wao. Kwa mimi kila nakutana naye nakutana kama kaka. Kwa hiyo nimewazoea kama kaka.
Sasa nani yule kaka yako ambaye kidogo mmezoeana sana?
Hao wote mimi
Kuna story nyingine unaweza kumwambia mtu, zingine huwezi kumwambia.
yote of course yote.
Yupi ambaye unamshirikisha shirikisha sana vitu vyako?
Mimi yote tu kwa kweli. Ni sio mnafiki mtu yote.
Basi katika wote mtaje mmoja awakilishe.
Basi nitamtaja Hamis Chaima ambaye ndo kama roommate wangu mimi ambaye Hamis Chaima.
Anaitwa nani? Hamisi.
Yes.
Ah, huyu under 20 au?
Goalkeeper senior ambayo ni roommate wangu.
Ah, yule golikipa senior.
Kwa sasa ukishakuwa roommate wako maana yake muda mwingi mna share idea story.
Ah. Okay. Yule ndo mnaongea vitu vingi.
Yeah. Vingi kwa sababu.